Sasa tumepokea miche na mtapokea miche. Rai yangu kwenu, hii miche mkaipande na muitunze, msiende kuweka nyuma ya nyumba, au na wewe usichukue alafu ukaenda kuuza. Na tukisikia kwamba kuna mwananchi anauza mkorosho, atatuambia amepata wapi huo mkorosho anayeuza. Sisi inatolewa bure, kwa hiyo ni marufuku miche ya korosho hii iliyogawiwa bure ikauzwe mtaani ama ikatunzwe katika nyumba zetu bila utaratibu. Kwa hiyo miche ikapandwe, lakini pia muitunze iweze kustawi. Tumekuwa na muda mrefu tunafanya hili zoezi la kugawa miche. Matarajio yetu kama taarifa ilivyoeleza hapo, katika miaka 3 inayokuja tunategemea zao hili litakuwa linaongeza uchumi mkubwa kwa wananchi wetu, lakini pia hata katika halmashauri yetu itapata mapato kupitia ushuru, na hayo mapato yatarudi kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo ipo katika maeneo yenu. Kwa hiyo maafisa ugani kuanzia wa halmashauri, muhakikishe mnawatembelea wakulima wetu. Tusiishie tu kugawa hapa. Changamoto zao wanazokutana nazo basi mzifahamu na muweze kuzitatua. Tunatambua bado uzalishaji haujawa mkubwa sana kiasi cha kuweza kuleta labda masoko labda kwa msimu wa mwaka huu, na hilo mlifanyie kazi kwa wale ambao tayari wanazalisha, wanahitaji kupata soko katika wilaya yetu ya Mpanda. Kwa hiyo ni vema mkaanza kabisa utaratibu wa kuona masoko ya korosho yanasogea karibu kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi wetu. Korosho oye! Kwa hiyo korosho ni zao la kimkakati ambalo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inalitazama kwa makini, kwa sababu ni zao ambalo linaenda kuinua uchumi wa mkulima, lakini pia inaenda kuinua uchumi hata wa jamii na uchumi wa halmashauri husika kwa kupitia zao hili hili la korosho, kwa sababu tunalima, tunatumia ndani, lakini ni moja ya mazao makubwa pia ya biashara ambayo yanapelekwa hadi nje ya nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, mkapande, na maafisa ugani pia muyazingatie hayo, na msimu ndo huu wa kwenda kupanda, na muendelee kutoa pia elimu, ukiacha masuala ya madawa na mambo mengine, elimu itolewe kwa wananchi, wapandaje, shimo linatakiwa kuwaje, muwape elimu kwa ujumla wake, kwa sababu naamini wanaochukua wanatamani pia kufanikiwa kupitia hii miche ya korosho.
Furahi sana niona majirani zangu walipanda mikorosho hii, niona maana kama wanatengeneza kipato changu na mimi cha baadaye. Nimeamua kuchukua mikorosho hii nipande, nataka nipande jumla eka 5 mikorosho hii kwa ajili ya kutengeneza kipato changu cha baadaye. Mimi ni mkulima, huwa nalima na mazao mengine, nalima na mahindi, lakini mahindi yale naona ni ya muda sana. Na nimeamua kupanda mikorosho hii ili inisaidie kipato changu mimi na kizazi changu cha baadaye. Nashukuru sana serikali yetu ya Tanzania kutupa mbegu hizi za mikorosho kwa ajili ya kupanda. Wanathamini sana maisha yetu kwa ajili ya kupanda mikorosho hii na kutengeneza kipato chetu cha baadaye. Nashukuru sana serikali yetu ya Tanzania, serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupa mbegu hizi. Nawapongeza maafisa wetu wa kilimo kwa manispaa yetu ya Mpanda hii kwa kuthamini uwepo wetu kama raia wa Tanzania kwa ajili ya kutupa miche hii kwa ajili ya kupanda. Kwa ajili ya sauti ya Mama Samia aliyowaelekeza ili tupande na watupe maelekezo tupande miche hii kwa niaba ya faida yetu sisi wa Tanzania. Mimi ni maana miche niliyochukua na maana kama nimepewa miche 250. Nimepewa miche 250 kwa ajili ya kupanda kwa eneo langu la shamba langu. Na maana kama naenda kupanda leo, nitachukua miche hii niende niipande. Najua na maana kama nitaihudumia ipasavyo, kwa sababu nimeongea na maafisa ugani, wamenielekeza jinsi ya kupanda na nitategemea kwamba waendelee, nitegemea ushauri wao kwa maelekezo yao.
Asante.
Nimeamua kuchukua miche ya korosho kwa sababu korosho kwanza ni zao la biashara, pili ni mfanyabiashara wa korosho. Tatu, marafiki zangu wamenihamasisha kwa sababu wana mashamba ya korosho. Mimi binafsi naishukuru sana serikali na halmashauri ya Mpanda kwa kuleta mikorosho bure, kwa sababu nilikuwa natamani siku moja niwe mkulima wa